Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa salawatullahi alaihim alhudatu arwatu washurafa. Leo ni Ramadhani ya 21. Tutatizama siku ya leo hadithi iliyopokewa au iliyoelezwa na Bibi Aisha radhiallahu anha pale alipomueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kipi alichokuwa kikifanya katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anaeleza Bibi Aisha anasema, shadda mizarahu, kwanza alikuwa akijifunga mkanda, yani maana yake akifunga kibwebwe na kujidhatiti kwa ajili ya kumi hili la mwisho. Lakini vile vile wa ahya lailahu, alikuwa akisimama usiku kwa ajili ya kufanya ibadati. Lakini vile vile wa aiqadha ahlahu, akawa akiwaamsha ndugu zake, jamaa zake nyumbani, yani wake zake pamoja na watoto wake, kusimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tunayo nafasi hiyo pia ya kuweza kujihimiza sisi wenyewe, lakini vile vile kuwahimiza jamaa zetu, ndugu zetu wa nyumbani katika kusimama usiku kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe radhi zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.